Wateja, followers na wafuatiliaji wa page zangu za kijamii za DalaliMwanamke Real Estate Company. Kwanza kabisa napenda kusema asante kwa kipindi chote ambacho mmekuwa mkinisupport kwa namna moja au nyingine. Mmeweza kufuatilia kazi zangu, mmeweza wengine kupata nyumba za kupanga, za kununua, viwanja, magari, each and everything kupitia kurasa zangu za kijamii ambazo ni Facebook, Twitter, Instagram na kwenye YouTube channel yangu. Nasema asante na naomba muendelee kunisupport, msichoke. Pale ambapo nimewakwaza naomba mnisamehe, mimi ni binadamu. As long as kwa nyie ambapo mmenikwaza, sababu na nyie vile vile huwa mnaongea vitu ambavyo havieleweki kwangu sometimes, nikawajibu vibaya wherever, na mimi nimewasamehe. Kikubwa nataka kusema, muda mfupi ujao naenda kuposti kazi yangu moja ambayo nimeifanya katika weledi wa hali ya juu. Naomba kama una ndugu, jamaa, rafiki, mwambie DalaliMwanamke anaenda kuposti muda ujao kitu kimoja kizuri sana ambacho yeye atakipenda, na watu wengine wote watakipenda, ambacho nimetumia akili zangu zote, nimewekeza nguvu zangu zote. So far naomba tu take attention. Saa niliyoandikia hapo chini kwenye caption ni muda huo, naomba mturn on notification. Vile vile kwenye YouTube channel yangu, kwenye bio hapo kuna link ya blue, ingia subscribe ili ninapokuwa na upload uwe wa kwanza kuweza kukiona. Aha. Vile vile unaweza kumtagi tajiri yoyote, rafiki, mtu yoyote kumtagi hapa ili awe tayari na yeye muda fulani baada ya saa hii kufika nikipost anakuwa wa kwanza. So far vile vile naomba muendelee kunisupport katika ugali wangu mpya kama MC Nitaenjoy, Enjoyable, na akaunti yangu ya Instagram, Twitter, Facebook, kote mtanifollow kama MC Nitaenjoy. Baada ya corona kupita nadhani mtaendelea kuenjoy kwa upande mwingine pia kama ambavyo mmeenjoy kwenye clip zangu za nyumba, viwanja hapa. So far naomba tukasapotiane pia na huko ni njia mojawapo nyingine ya mimi kujiweka karibu na nyie na mtaniona kwa urahisi, tutaenjoy kwa pamoja. So far naomba mjiandae, soon naenda kudondosha mzigo mmoja hapa ambao nimewekeza akili na nguvu zangu zote, ambao mkae mkao wa kula. Peace.